Sisi tunaitwa Vania Motors Limited, wauzaji na waagizaji wa magari aina zote. Vania Motors ni manguli na wabobezi haswa kwenye uagizaji na uuzaji wa magari na vifaa vyake Tanzania. Kwetu hutopata gari tu, bali gari bora utakalofurahia kwenda kulitumia na kwa gharama nafuu kabisa. Fika ofisini kwetu Mbezi Beach, Dar es Salaam, Kabala na Upepo Garden, ama tutembelee www.vaniamotors.co.tz na kwenye mitandao ya kijamii Vania Motors.
Baada ya uchaguzi ndani ya chama wa kuwapata viongozi wapya na wajumbe wa kamati kuu ya Chadema kukamilika, alinukuliwa mwenyekiti mpya wa chama hicho Tundu Antipas Lissu akisema uchaguzi umeleta majeraha makubwa na umeacha vidonda. Lissu akaongeza kuwa sasa ni wakati wa wanachadema wote kurudi kwenda kutibiana majeraha na kuwa moja tena ili kupambania taifa na kuondoa tofauti zao zote. Baada ya siku kadhaa mbeleni akiwa katika mahojiano, Lissu alihojiwa kuhusu wanaotambulika kama wabunge 19 wa viti maalum Chadema maarufu kama COVID-19. Je, watarejea Chadema? Na yupo tayari kufanya nao kazi tena baada ya wabunge hao kutangazwaga na chama kuwa wamefukuzwa? Lissu alijibu na kusema watakaporejea ni lazima chama kijadili upya nini kiliwafukuzisha, wapi walikosea, waliendaendaje bungeni, kupitia barua ya katibu mkuu yupi iliyotoa majina yao, kwani katibu mkuu wa Chadema Mnyika aliwahi sema yeye hakusaini barua majina yaliyoteuliwa ya viti maalum, ila bungeni ilipelekwa ikiwa imesainiwa na katibu. Baada ya hayo, Lissu akasema chama kingepitia hayo yote na kuona uhalali uko wapi, kama wanafaa kurejeshwa Chadema au la, na baada pia ya wao kujulikana nia zao ni zipi. Sasa hivi nchini vyama vya kisiasa vinajipanga kwa uchaguzi mkuu, ikiwa ni wa rais, wabunge na madiwani, ambapo tunaona vyama vyote vinapanga vyema safu yao ya ushambuliaji ili kwenda kushinda kwenye chaguzi, ambapo sasa kufuatia hili wengi wametazamia kurejea kwa kina Halima Mdee na wenzie 19 Chadema ili kuimarisha nguvu ya chama hicho, kwani wapo wanaoamini Mdee na wenzie wana nguvu na ushawishi. Lakini pia mwenyekiti mpya Lissu alishasemaga sasa ni muda wa wanachadema kuponyana majeraha na kuwa moja tena, wakiziondoa tofauti zao. Hata hivyo, kurejea kwao Chadema kunatajwa kuwa matokeo ya majadiliano ya kina yanayohusisha pande zote, huku viongozi wa chama wakisisitiza kuwa hatua hiyo inalenga kuimarisha mshikamano na nguvu ya upinzani kuelekea chaguzi zijazo. Kwa upande wa baadhi ya viongozi waandamizi wa Chadema wanaohusudu kina Mdee na wenzie, wamenukuliwa wakisema kuwa hatua ya kuwapokea tena wajumbe hao inaashiria ukomavu wa kisiasa na umuhimu wa umoja katika harakati za upinzani. Lengo letu ni kuimarisha chama na kuhakikisha kuwa tunasimama imara katika kupigania haki za wananchi. Lakini pia vile vile kwa upande mwingine, inafikirika pia kurejea kwa Mdee na wenzie kunaweza kuwa na athari kubwa katika siasa za upinzani nchini, hasa ikizingatiwa kuwa mgogoro wao wa muda mrefu ulisababisha mgawanyiko ndani ya chama. Wakati baadhi ya wanachama wakilipokea jambo hili kwa furaha, wengine wanahoji iwapo hatua hiyo haitaleta changamoto mpya katika uongozi wa chama. Sasa taarifa za ndani kutoka Chadema zinasema kuwa yapo mazungumzo yanayoendelea ndani ya Chadema ya kuona kama chama kitafiki kujiandaa kuwapokea wabunge hao 19 waliofukuzwaga wanachama na kuwapa nafasi ya kuwasikiliza wana nia gani, kama ni juu ya kuijenga tena Chadema pamoja ama la. Haya yanaendelea fanyika ili Chadema iwe imekwisha kamilisha safu yake ya ushambuliaji, hasa kipindi hichi cha uchaguzi kijacho. Kwa kufuatia hayo, mwanafamilia wangu, ukae tayari kuona muda wowote Chadema na wabunge hao 19 wakiketi kujadili hatima yao. Sisi ni jukumu letu kukuletea kila linalotokea. Mimi naitwa Limo Gransani na hii ni Mseto Media. Baki na sisi kwa taarifa zaidi. Hakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu.
Noma,
Sikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya.
Noma, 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 noma.